Unyama wingi. Tuko na Nelly Nelly. Mzee baba.
Mm.
Niambie kwanza, umeamkaje?
Da, maisha yanaenda fresh, kila kitu kipo
Blo blo.
unyama sana.
Unyama unasukuma maisha au unajisukuma wenyewe?
Maisha yanajisukuma yenyewe.
Haisukumi?
Maisha magumu bro, unasukumaje kitu kigumu kama maisha? Ukiasukuma yaendi. Maisha yamekuwa magumu sana kiasi kwamba ukiasukuma yaendi. Kwa hiyo tu anajisukuma yenyewe.
Hayaendi. Ah, fresh sana. Yaani vipi kuhusiana na mtandao Nelly Nelly kama Nelly? Najua pale uliwahi comment pale James ya nguvu eti alipenda mke wako mpenzi wako
Ah, nantania tu mchungaji. Unajua mimi na yule jamaa si eti ni mshikaji wangu kivi, lakini namuonaga nikimuona tu naona huyu msela mstaarabu sana.
mchungaji. Ah.
Yaani anaweza akawa na mambo yake, lakini hamna kijana asiyetongoza na nini na nini, japokuwa anatumikia Mwenyezi Mungu, lakini ya of course ila anaonekana ni mtu mstaarabu sana.
Ndio na mimi nishangaa. Gisa sema pale nikashangaa. Mstaarabu.
Yeah.
Ya kwa pale niko ulicomment eti kama na mle mkwaya mna matunda mna matunda maua mazuri aise.
Ila
Kwa yake eti.
mimi siwezi nikaimba kwaya kwa dada, yaani niwe kondi sehemu. Waumini wote watahangaika.
Waamini watu watangaika. Nelly kama Nelly.
Elewa neno kuhangaika.
Inabidi tufungue kanisa aise. Uko
Ya, kanisa Marekani ni dili, si inalipwa, mchungaji si analipwa.
Lakini waumini hawatoi pesa.
Waumini hawatoi pesa lakini si wanalipwa kama kanisa inalipa taxi. Ila wanaitwa wapi? Ina maana wana kanisa inalipwa au si inalipwa?
Yangu sijui. Watazamaji watatuambia pale mcomment unaonaje?
Ya, kanisa ni dili. Kanisa Marekani ni dili.
Kanisa ni dini. Sasa vipi twende basi kwa mambo ya serious kwanza. Kuna watu wanasema sana kuhusiana na mke wako. Je, kuna comment za mingi nilisomaka pale. Je, Nelly wangu kasema jina lako ni Isaya.
Isa.
Isa. Yeah. Isa, Isa. Kwa nini Isa?
Ya, ndio jina langu na nimezaliwa ni
Labda ulibatizwa na wewe sijui.
hapana, nimezaliwa nikaitwa hilo. Maana unajua asili yetu majina ya ukoo ukoo. Yaani nimerisi na mimi kwa babu yangu.
Oh, kwa babu kama vile na
Ya, kwanza ni jina la Kiislamu. Sasa sijui ukoo wetu ulikuwa Waislamu before, ila ni babu yangu sidhani kama alikuwa Muislamu, baba hakuwa Muislamu, tena alikuwa mchungaji kabisa. Kwa hiyo nimezaliwa tu jina langu ni Isa.
Isa.
Yes.
Oh. Kwa nini Nelly wangu? Nelly lilikujaje basi?
Hilo pia lina historia yake ndefu sana ambapo
Tuanze basi hapo. Au kwa sababu kuna baadhi ya watu walisema, kuna comment moja tena nikatazama pale walisema eti Nelly kama Nelly uliacha kusuka. Sijui kama wanawake walikuwa wanakupendia pale.
kazi ya kusuka, ya kazi ya kusuka nimefanya,
Mambo ya mikono yani. Tuambie basi historia kwanza kazi ya kusuka pale. Kwa sababu najua ulisuka Dar es Salaam, sio hivyo?
ya
Okay, basi tuambie hapo ulianza aje kwanza? Kutoka nyumbani hadi kwenda Dar. Tuambie hicho kipindi hapo.
kazi ya kusuka nimeianza 2008 kambini pale.
Na nane.
Mara ya kwanza kuna mshikaji tu alikuwa anasukana sukana pale, nikaka vile navutiwa, alafu si unajua kipindi hiko sijui hata nilikuwa na miaka mingapi, sijui 10 na ngapi ile.
Ndio.
Ya, nikawa navutiwa 17 hivi.
Ulivutiwa kwa jua ya wanawake au kwa jua ya pesa?
Pesa wanawake, tufanye wanawake tu. Ya, mshikaji ana roll na mademu na wewe unatamani, hata mimi nikianza kusuka takuwa na roll nao.
Ukavutiwa. Uingie pale. Tuna nyashi pale.
Ila neno nyashi. Sasa ya akaanza kunifunza funza, akaniambia in more details. Nenda usome rede, nenda usome na nili ndo redeso pale. Yeah, of course ndo nimeshasahau mwalimu wangu Kaskili yupo hai hapo, sijui hayo, sijui Ohio Columbus. Kila mtu anamfahamu Kaskili. Hamna mtu ambaye ametoka Nyarugusu asimfahamu yule jamaa. Kwa sababu alikuwa refa na alikuwa tena mwalimu wa hiyo fani ya. Nikaenda pale nikasoma kama miezi mitatu, kama sio mitatu sita hivi.
Sita.
Ya, mwaka 2008 hiyo. Ya. Mwaka 2009 nikaanza ku practice mle kambini, kusukana sukana na nini, kusuka suka kusuka sukana. Ni vitu ambavyo mimi mwenyewe navijua. Kusuka mimi nikiamua kabisa nisimame nimsuke mwanamke, nasuka kweli kweli.
Ndio. Mara ngapi unakuwa unasuka mke wako kwa mwezi?
Mke wangu sio sana, si unajua maisha yetu ya Marekani yanabana sana.
Ni hivyo tu, unabana.
Unaweza hata ukamsuka lakini Tu hivyo tu, sio sana.
Sio sana.
Ya, sio sana ya.
So
Kwanza mimi mwenyewe nishakuwa mvivu wa kusuka, ile tu nisimame kwenye kichwa cha mtu masaa 2 nishaanza kuona uvivu, lakini kuna ile wanaitaga kushonea weaving, kuplante.
Kuplante.
Ile ndo napenda zaidi kwa sababu najua hii hapa dakika 30 lisaa nimemaliza.
Umemaliza.
Ya, kuliko kumsuka mtu sijui nisuke moromoro, mimi nikae na wewe kabisa the whole day na kusuka. Au utanipa mzagamuo sawa.
Tena mke wa mtu huyo tena hapo.
Hata kama kina akinipa mzagamuo sawa. Sio mbaya. Lakini kukaa kabisa masaa 6 7 na msuka mtu, naona kama sasa masaa 6 7 tena msuka mtu tunajionea taabu mwenyewe nashindwa. Lakini ile tu mtu akiniambia eti Nelly nataka uniplante, huwa namfikiria na anakuja na nshonea weaving vizuri na anapendeza. Kwa hiyo ilivyofika mwaka 2010 ya nikaenda Dar es Salaam.
Na 10. So mwaka mmoja. Da.
Ya. Nilivyoenda Dar es Salaam kule, nilipofika pale najua mimi fani yangu ni nini, ususi.
Susi.
Nikakutana na washikaji pale, kaka zangu, wadogo zangu na nini, ambao tayari wao wameshabobea kwenye hiyo kazi. Ikanibidi tena nianze kujifunza A.
Tena.
A tena.
Waliofika kwa wajama.
Kwa sasa wewe kambini pale tunafanya tu theory. Kule ndo practice.
Oh. Practice. Oh, inaeleweka.
Yeah. Kwa hiyo unajua kusuka tu. Je, unajua kufunga rollers au hujui?
Haujui.
Je, unajua hii nywele unaweza ikakata mkato huo au hujui?
Haujui.
Kwa hiyo natakiwa tena. Lakini mteja akija unamsuka vizuri tu na anapendeza. Ila sasa kuna ile kazi sasa. Unajua hizi nywele unajua unaziwekeaje dawa vizuri au hujui. Kwa hiyo vitu vyote tena inabidi nikaanza kulearn mwanzo kabisa. Yeah. Nikajifunza pale ndani ya miezi 3 nikaa tayari nipo vizuri.
Yaani una kichwa chako ni mashini nini? Miezi 3 ukajua zamani au kwa ulipiga practice sana?
Shida sio mashine. Shida yani shida ndo zinakufundisha okay, hichi utajifunza ndani ya muda wa mwezi mmoja.
Mmoja.
Yani kuna zile shida kiasi kwamba I say, yani unakosa, unaona kabisa uko hapo unajifunza, 100 mfukoni huna. Wewe kazi yako si kujifunza tu wewe.
Ndio.
100 mfukoni huna, si una mshahara. Demu anakutamani lakini huna hata hela kumpeleka demu guest kudadeki ukaji.
Hata soda ununui.
Hata soda ununui, huna hata 100. Kwa hiyo zile hasira zinakupanda nini, unajifunza kwa bidii mpaka unajua nini, na wewe ukaajiriwe uanze kufanya yako.
So je, gisi ulikuwa pale ulikuwa na ile mawazo ya kufungua kwa shop yako saloon?
My own salon.
Yeah, saloon au ilikuwa tu vigumu tu ikabidi utumike kwa hao warafiki yako?
Ni maisha magumu bro. Mimi Dar es Salaam naijua. You can imagine miaka ninayokuambia. Kwa hiyo mimi naijua. Yeah. Ikanibidi nijifunze pale nikajua nini na nini, na mimi sasa ndo ni baada ya miezi 3 tu ile na mimi nikaanza rasmi kuajiriwa.
Ndio.
Yeah, huku ndo maisha yangu ya. Kwa hiyo nilifanya hiyo kazi mpaka mwaka 2019.
19.
Almost miaka 10.
Wow. Kufanya hivyo ndio karudia tena nyumbani Nyarugusu au aje?
Baada ya masuala ya kuja Ulaya haya, ikanibidi nichomoke.
Ulaya. Ikabidi urudie nyumbani.
Sasa kwenye hiyo miaka 9 hapo ndo in between ya hiyo miaka hapo ndo kulikuja Nelly wangu. Ndio maana mimi naambiaga watu Nelly wangu ni mtu ambaye yani hata usimtamani.
So Nelly.
Nelly wangu ni mtu ambaye yani huwezi kumwendo. Hata mke wangu hawezi kumwendo Nelly wangu.
Kwa kwa uzito nini au kwa kichwa ni mashine?
Yani ni mtu, yani ni mwanamume tu ambaye yani wa ovyo sana, hajawahi kuzaliwa duniani. Yani ni mtu ambaye hajali na kitu chochote kile kwenye maisha.
Chote. As long as anapata pesa tu.
As long as maisha anaenda, yani ni mtu ambaye kwanza hana ndugu.
Ona ndugu.
Yeah. Huyo ndo Nelly wangu.
So familia iko wapi sasa? Wako nyumbani vipi?
Na dada zangu watatu hapa. Hapa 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 Wisconsin, yes.
Hapa
Mmoja amenitangulia, wa pili amekuja kabla yangu. Wako hapa hapa.
wako hapa.
Dada zangu wanafahamika sana tu. Maybe wewe ndio wajui.
Labda siwajui, nitawajuaje na Nelly anavicha singifali.
Dada zangu wanajulikana. Walio wengi sana wanajua Marceline. Walio wengi sana wanajua Marceline. Yuko hapa hapa.
Marceline.
Yes. Dada zangu wako hapa.
Wow. Mimi nashangaa.
Yeah. Ila bi mkubwa, wadogo zangu bado wako Afrika.
Hao bako.
Yeah.
Afrika.
Ila alhamdulillah, muda wote siku yote Mungu akipenda inshallah wanaweza wakaja.
Inshallah. Fresh sana Nelly kama Nelly.
Yeah.
So najua hiyo ni historia kubwa sana Nelly kama Nelly, kwa jua wewe ni mpambanaji.
Ndio maisha yangu.
Maisha ni kupambana.
Yeah.
Unakula kwa jasho.
Sana unataka ule kwa jasho sana. Sana tu.
Ili kuswipe card machozi natoka tu hapo watu hawaoni.
So, kitu pekee kinachonifanyaga mimi ni swipe kadi kizembe sana. Dem.
Dem. So tuambie, tuingie basi hapo kudem sasa. Mke unamlea aje kwanza?
Mke wangu, Meli wangu.
Meli, ndio ya ni Meli. Meli wangu.
Watu wanasema sijui ile Meli wangu ameitwa wapi ya mke wangu mimi anaitwa mimi na mke wangu anaitwa Melina.
Melina.
Ya, ila walikuwa wanaficha Meli, Meli, Meli. Baada ya mimi kumuoa nikambadilisha ubini Meli wangu.
Meli wangu.
Of course, mke wangu
Unamtumia aje? Tuambie romantic. Kwa jua watu wa mingi sana wanasema eti Wabembe hatuna romantic. Ila sijui kama tunajiingiza mwa hiyo sehemu
anayekwambia eti Wabemba wapo romantic, muulize nini maana ya neno romantic ajue.
na romantic.
Ya, ila tu acha tu nikwambie mke wangu naishije vipi naye.
Tuambie. Ndio.
Mke wangu ndo maisha yangu. Mke wangu ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Mke wangu ndo mwanamke pekee ambaye anayeweza kuwa mke wangu tu, mwingine hawezi.
Hawezi.
Yaani unaweza ukanitamani tu. Ndio vile mtu unaweza ukanitamani tu, kumbe unanitamani Neli wangu. Alafu mke wangu hajaolewa na Neli wangu. Sasa
Aliolewa na Isa. Aliolewa na Isa.
sasa wewe unavyomtamani Neli wangu, unamuweza? Yeah.
Takula.
Sasa yeye ameweza kuendo engo zote mbili hizo.
Engo za Nelly na engo za Isa.
Neli na Isa. Yes.
Kwa hiyo najua pale uliwahi kuonesha kuna baadhi ya Nelly wa mtandao na Isa wa nyumbani, sio?
Kwangu si unafikaga bro.
Sifikaki.
Unafikagi, unajua kufika kwangu?
Leo nafika leo.
Of course. Kuna mimi Isa kama baba.
Baba.
Yeah. Na kuna Neli ambaye wewe unamfahamu, wewe unamfahamu.
Na kuna Nelly mfao, inabidi watu wajue tofauti.
Wajaribu kutofautisha, yeah.
Je, watu tofauti sana kwani wanasema eti jinsi mtu anajitia mtandao na jinsi mtu wako. Kwa hiyo hivi vinawahi kutokea sana mu jamii yetu. Ah, oh, yeah, njoo kale, njoo kale. Njoo kale, njoo kale.
Yeah, of course.
Njoo jinsi wanamchukulia ki maisha yake yote.
Yeah, naelewa ingekuwa light maisha ulionayo mtandaoni yule ndo wewe, basi dada zetu wote weupe.
Wote ni. Ah, kijana wewe. Madada, mnasikia hapo?
Basi dada zetu wote weupe na wazuri sana.
Wote.
Ila kuna wademu ukimuona ameshajigonga filter hizo bonge moja la du, ukienda kumuona ndo huyo au kuna mwingine?
Wote. Au nimesaulika.
Yeah, ndo maana nataka kuambia yani kuna maisha ya mtandaoni na maisha halisi.
Nani?
Hata dada zetu ukienda mtandaoni wana mashape.
Ndio.
Yaani kila mtu amepakia, yupo vizuri, anavaa vizuri. Ukifika kwa unaanza kuangalia picha, huyu ndo huyu kweli au kuna mwingine?
Ni huyu?
Kwa hiyo inauia ugumu sana kufahamu hicho kitu kama, lakini sasa wajichukulie vile walivyo wao mtandaoni tofauti na maisha yao halisi.
Ndio.
Ndo Neli wangu na Isa.
Fresh sana.
Yeah.
Naamini hapo watu wataelewa sana.
Hawezi kuelewa kwa sababu hawatotaka kuelewa.
Lakini wataelewa. Nelly kama Nelly.
Yeah.
Nelly kama Nelly. Ndoa au pesa?
Vyote.
Chagua kimoja.
Vyote.
Chagua kimoja.
Siwezi. Okay. Kwa nini vyote?
Chagua kimoja. Hapana vyote, chagua tu kimoja tu, ndoa au pesa.
Ndoa, ndoa.
Ndoa au pesa.
Ndoa.
Kwa nini ndoa?
Siwezi kuishi bila mizagamu.
Lakini utaishi bila pesa.
Kama mzagamu upo,
Pesa zitaingia.
pesa zitakuja tu. Ndio maana nimekuambia acha tu nichague vyote.
Vyote.
Yeah.
Anyway, Nelly, shauri kwa vijana hapa. Kuna baadhi ya vijana hawapendi kujituma. Tunasikia vijana wengi hawasaidii wazazi nyumbani kulipa mabills. Wanapenda tu kujionyesha kwenye mtandao. Wa vijana kama au wa hivyo, utawashauri kitu gani? Hapo tunaongelea ku mambo ya Isa.
Tumegubikwa, yeah, of course, yeah. Tumegubikwa na wimbi la vijana wa ajabu sana. Yeah, tupo kwenye wimbi ambao la vijana ambao hawashauriki. Of course, yeah, huwezi kuambia na kitu chochote, kitu kinachosababisha vitu vyote hivi ni ile inaitwa, Waingereza watanielewa, inequality, equality.
Kichwa ngumu. Ndio.
Nataka kumaanisha ya kuwa yani hakuna masikini na hakuna tajiri.
Hakuna tajiri.
Wewe unapata 500, mimi napata 700. Okay, wewe unapata 700, mimi 800. Wewe 800, mimi 1000. Wewe 1000, mimi 1200. Yaani hatujapishana, wote tunaingia Walmart, wote tunaingia mall, wote tunaendesha magari. Kwa hiyo inafika hatua maisha yanalingana.
Tunalingana.
Ina maana hakuna mkubwa, hakuna mdogo.
Hakuna mdogo.
Yaani hakuna kumshauri mtu mwingine. Tofauti na tulivyokuwa maisha kule kwetu. Ilikuwa ukimjua huyu tajiri, tajiri kweli, huyu ana hela zake kweli kweli, akikwambia kitu unamuelewa, akikuonyesha maisha yako hivi unamuelewa.
Namuelewa.
Yeah. Lakini tumefika kwenye hatua yani vijana hatutaki kuambiwa. Na kama hatutaki kuambiwa basi tuendelee kuishi na ujinga wetu hivyo hivyo, ila
Vitatucost.
itatukosti. Mbeleni itatukosti.
Yeah.
Yeah.
Najua kitu kuna hofia sana hicho.
Tuendelee kuhofia tu, na kwa sababu hatutaki kuambiwa. Ishakula kwetu hiyo.
Lakini kuna baadhi ya watu wasema eti labda ni masomo, labda kusoma sana, na kuna baadhi ya watu wakigusa hata 100 ya dola, yani wote wanakuwa jinsi ulivyosema, wanakuwa kama ni
Ya, sitaki kuamini sana kuwa hao watu hawana shule, kwa sababu ukija kurudisha, mimi sitaki kuamini sana kwenye shule.
au ni shule au kwenye shule.
Naamini tu maadili hamna. Kwa sababu gani? Rudi kwenye stori ya baba zetu.
Ndio.
Hivi sisi tuna maadili kuliko baba zetu?
Hapana.
Sasa kama sisi hatuna maadili kuliko baba zetu, okay, baba zetu wengi sana walikuwa wamesoma.
Sio sana kwa sababu babu yangu hakusoma, lakini alikuwa tajiri.
Sio sana. Sio sana. Of course.
Sio sana.
Kwa hiyo sitaki sana kusema kwenye, sitaki kuegemea sana kwenye shule.
Kwenye shule
Hapana. Ni vile tu akili hatuna ya.
tunalingana, lakini
Na kukosa kwetu akili ni kwa sababu yani ndio hivyo, hatutaki kusikia wakubwa wanasemaje.
hiyo ni sehemu sana ngumu hapa ise.
Yeah.
Sawa, acha basi turudie tena kwa mambo ya ndoa. Napenda sana kuongelea ndoa. Kwa sababu we ni baba ise.
Yeah.
Napenda utupatie ile utamu wa ndoa. Anyway, ule kuna baadhi ya mama wa Indiana kama sikosei, alisema kama mahali itarudi ku 10,000.
Swala la mali ni mjadala mrefu, mgumu, ambapo sidhani kama unaweza ukapatiwa ufumbuzi sasa hivi, kwa sababu nitasema kwa upande wetu, mimi ni Mbembe wa asilia, wa baba na mama, ya wala sio hata half caste.
So mambo kwa
Ya mimi ni Mbembe kweli kweli, Mbembe kweli kweli. Ya nitasema kwa upande wetu sisi, ya hatuna umoja,
Ndio. Hakuna mmoja.
ya ni sisi
Lakini nasema muhimu makala.
maneno tu, si kama hivyo umeliongea, ya hakuna vitendo ya.
Ni maneno tu lakini hakuna vitendo.
Kwa nini hatuna, kwa nini hayo hilo swala la mali linabaki kuwa kizungumkuti? Ni kwa sababu tunapenda visifa ambavyo havina hata umuhimu yani. Wane mwanako njo 15,000, ile wanako njo 18,000, ile wanako njo 20,000. Yule mwingine akisikia hivyo, mimi wa kwangu ndaje kwa 13,000, hii ni mzidi fulani nitaweka 21,000. Kwa hiyo tunazidi ku up
Kushindishana, mashindishano.
mashindishano ya. Sasa ukienda kwenye makazi tunayoyafanya, ukija kuambiwa hizo 20,000 ndo zinatoka hapa,
Kwa hiyo kazi mtu atajua.
bro, vitu vinaumiza na stress sana. Ila tu ndo hivyo yani, no way, sidhani kama hivi vya mahali vitapatikana ufumbuzi. Labda mimi nasemaga, labda hichi kizazi chetu kama hivi tunavyolalamika, tukija kujitambua mbeleni.
Ya, mimi koja kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema oh, mahali ikizidi kupanda wataingia kuoa wazungu.
Kama mimi
Lakini kuna Ndio.
misimamo yangu ninayosimamiaga mimi. Mimi mtoto wangu sidhani kama atakuja kuolewa bei kubwa sana, kwa sababu sidhani kama mali zake zitanisaidia kitu gani. Siamini kwenye mali zake zitanisaidia kitu gani. Naamini kwenye kutafuta hela zangu, kwa sababu kitu kingine kinachofanya mali zipande sana ni umasikini.
Maskini unajaa kwetu sana.
Ya, sisi ni masikini. Umasikini unaleta vitu viwili au vitatu hivi. Umasikini unaleta roho mbaya. Umasikini unaleta chuki. Na umasikini unaleta kwenye kuamini vitu vya mwenzako, na wewe unaweza ukalala tu ukaamka uko navyo. Hujui kama kupata vile vitu ni process. Hiyo ndio shida ya umasikini. Kwa hiyo unakuwa unaamini watoto wako, unaanza kupiga hesabu. Huyu 10,000, huyu 20,000, huyu 20,000. Hapa hivi nishafunga 40,000 ya kununua nyumba.
Ya kununua nyumba.
Ule ni ujinga.
Lakini hapidi kutafuta.
Hutaki kutafutia 20,000, unapiga hesabu kwa watoto. Okay, wakifa.
Watu hawafikiri hivyo.
Sasa unatakiwa ujue ya kuwa kufa kupo. Okay, wakifa.
Anaomba.
Hii hela unaipata wapi? So ifike stage tutafute hela.
Tafuta hela.
Ya, tutafute hela na tuache kufikiria hela kupitia watoto. Ili swala la mimi sijasema msimamo wangu, mimi kama mimi nasemaga mtoto wangu
Telo 2000
hata 2,000 inatosha.
hata 1000.
Siamini kwenye hela zake kama zitanipeleka sehemu.
Ya, kwa jua kuna kipindi niliwahi kuongelea kuhusiana na hii shida.
Sasa mimi nisukate kidogo.
Ndio.
Sasa mimi mtoto wangu akienda kuoa, bei ikiwa kubwa nisipoielewa, namuuliza baba, umeelewa au hujaelewa?
Malizia kwa.
Aking'ang'ana yeye kaelewa, atoe hela zake. Ya, kuna watu wanasemaga omotenda no mpakata vina usanga, ila kuna wao afu kuna mimi. Ya, mimi ni mtu ambaye nimeumbwa na misimamo yangu tu, yani wewe huwezi, you can be me, yani wewe huwezi kuwa mimi.
Pitisha.
Ya.
Yaani tu
Yani mimi na misimamo yangu nikishakwambia, yani mimi na misimamo yangu kwenye maisha, yani sijui hata na ndio maana nakwambia ni ukitaka kujua vingi kuhusu mimi,
Tutie episode ngapi? 10.
labda tutengeneze season 10, kila season iwe na episode 100.
Movie si 100 kujua Nelly wangu.
Yani episode 1000. Yani wewe siku tu wewe misimamo yako ya maisha ni ipi? Naanza kuambia mimi misimamo yangu inakwaga. Yani huyo ndo mimi. Yeah.
Nelly kama Nelly.
Yeah. Ila hili swala la mahali tutasumbuana sana.
Vichwa viko nauma ese.
Vichwa vinauma.
Vijana mpaka wanalialia.
23,000, 20,000 bro. 20,000 easy sana kuiongea.
Like kuipata sasa.
Ila ukienda kuonyeshwa ya kuwa hapa ndo kunatoka 20,000.
Wamama ndio wanalia mgongo nauma.
Bro, unasanda.
Mikono nauma mpaka wengine wanatiliwa ma ice kwa mikono.
Bro.
So hiyo shida ni kwa jua tuko Marekani au wapi? Au maskini.
Umasikini. Umasikini na mashindishano yasiyo na msingi.
Nisikia tena kunyumba kwa hivyo na Nyarugusu. Kunisha panda hivyo. Wako na hivyo wanaanza kuona kwa madola.
Haya madola hayajaanza leo.
Yaanza zamani.
Kuoana kwenye madola hayajaanza leo.
Nyumbani.
Yes.
Naona. Lakini
Mimi sikuwahi kushuhudia Vokonda pale Nyarugusu wanaoana kwa shillings, you know?
kwa shilingi.
Wengi sana walikuwa wanapiga kwenye hesabu ya dola. Lakini sasa, yani mchumia kwenye jua ulia kivulini. Mchumia kwenye jua ulia kivulini vipi? Yani wale nao kule lazima tu wapande. Kwa sababu si huku ndo kwenye jua wao wanalia kivulini.
Sitakufa.
Yeah. Lakini light mimi kama hivi hapa hivi ndongo nisikieti Nelly ndogo wako kachukua mke ninadaiwa mali shilingi sijui inadaiwa mali sijui dola 5,000. Hii kudadeki nitakushangaa mpaka uto uniamini.
Nitamwambia aende kampuni.
Yaani mimi kabisa niende kwenye akaunti yangu kwa sababu mke wangu mdogo wangu Nyarugusu kachukua mke, basi niende ku draw 5,000 nimtumie yeye ya kuoa.
Kwa mke.
Mimi hela yangu.
Haiwezekani.
Ah bro, kwa herufi kubwa. Haiwezekani. Yaani mimi ndo upumbavu mwingine tulionao. Ndio maana nakwambia tuna vitu vya kimaskini sana.
So shida ni ile kwa jua tulizaliwa mkempu au kwa jua vilianza kwa jua kwa babu zetu.
Hapana, umasikini, tuna vitu vya kimasikini, vya kimasikini, vya kimasikini, vya kimasikini sana. Kwa sababu gani? Mdogo wako anaweza, akiwezeshwa kufanya business, anaweza.
Naweza.
Na unaweza ukashangaa kila siku anakuomba, bro, naomba unisaidie mtaji hata wa dola 500, hata dola 1,000, nifanye kitu chochote hapa. Huwezi kumtumia hiyo hela. Ukisikia akachukua mke, unaenda kutuma 3,000.
Oh, ameiba.
Unaenda kutuma 3,000 eti aende kuoa.
Oh, lakini yake
Yaani ni ule umasikini. Okay, kaenda kutoa hiyo 3,000, ataishi vipi na mke?
ndio hapo sasa.
Umasikini, ndio maana nakwambia umasikini unazalisha vitu vyote, yaani unazalisha chuki, roho mbaya, kufuatiliana, misifu isiyo na misingi. Huo ndo umasikini. Yeah, we need to change.
We need to change. Lakini kuchange itahitaji sisi to change sasa.
Sio easy.
Sio easy.
Yeah, kuchange sio easy. Yaani kizazi chetu ndio kinatakiwa kuchange. Yaani kuna vitu positive kwa wazee wetu tuishi navyo, negative tukatae. Kama hichi cha mahali kupanda ni kitu negative, tuachane nacho.
Kata. Yeah, I mean inabidi watu wawe na msimamo. Kama bei tukiona bei inapanda tunamwambia tutarudia next year. Eti tutarudia next year.
Ya, ndo hivyo bro. Yuko ndo kwenye swala ndo maana nakwambia mimi kichwa changu kina madini mengi sana. Ya, ni vile tu
Sasa vipi na wa vijana wanapenda wawe na msimamo gani katika maisha yao?
vijana kuwa na misimamo gani kwenye maisha yao.
Yeah, wanahitaji wawe na msimamo gani ili hata hapo kesho nao watavuna hiyo kidogo.
Kijana wa sasa hivi si hivi tupo Marekani eh?
Ndio.
Marekani unatakiwa utafute vitu viwili
Vitu viwili.
ndio vya muhimu kuliko vitu vyovyote vile. Yaani vitu hivi viwili.
Viwili. Mimi najua ni pesa.
Pesa, Kiingereza.
Kiingereza. Ujue lugha.
Pesa na lugha.
Na lugha. Lakini
Sasa kwenye hivyo vitu ukikosa ukose kimoja, Kiingereza. Ila hela, tafuta hela.
zikuwe pale. Lakini ukijua Kiingereza kitakusaidia ili upate pesa zaidi. Kwa hiyo kuna watu wengi wanalose opportunity mkampuni ya kuwa manager kwa ajili ya lugha kuongezea.
Of course unaweza ukakosa kujua Kiingereza, tafuta hela.
Lakini pesa usikose. Yeah. Lakini itabidi tunajifunza Kiingereza. Ujitahidi sio
Ndio maana nimekuambia unatakiwa upate vitu hivi basi, vingine vyote bonus.
viwili. Sawa. Bonus.
Tafuta Kiingereza, tafuta hela.
Kiingereza.
Kwenye hiyo vitu viwili kuna kimoja ndio cha muhimu zaidi, hela.
Ni pesa.
Tafuta hela.
Tafuta hela. Vijana mnasikia? Na ile aliwapa vitu hivi viwili, Kiingereza na pesa. Vingine vyote ni mabonus.
Bonus.
So kwa nini sasa vijana wetu wanapenda sana kujionesha au ni umaskini tu? Unaona akinunua kagari, yani hapo ndio usiseme, yani yeye ndio asambiwe sasa. Lakini tu.
Umasikini tu. Umasikini nakwambia unaleta vitu vingi sana, ndio kama hiyo misifa isiyo na misingi. Yaani misifa ambayo wewe haikusaidii kitu chochote kile.
Ndio.
Yaani ni misifa tu, yaani wewe unapenda tu kujisifu. Okay. Inakusaidia nini? Okay. Ukienda kununua gari huko, okay, tuseme umenunua gari la 30,000 ndo wewe wa kuvimba, unavimba na kaburi.
Hatari sana hizo.
Unaweza ukafikiri mimi naye labda sina sehemu ya kukaa, na basi kama sina sehemu ya kukaa hapo napokaa, unaweza ukajiuliza hivi, huyu mtu analipaga rent, maana muda wote tu yupo online. Yeah. Mtandaoni hatuposti maisha yetu, tunaposti ujinga.
Ujinga.
Yeah. Ili uendelee kutuona sisi ni wajinga, yetu yatuendee.
Ni wajinga. Lakini
Ukituzingatia sana utaanza wivu. Endelea kutuona sisi wajinga ili yetu yatuendee. Hatutaki wewe Utuzingatie sana. Kwa sababu ukituzingatia sana utaanza kutuonea wivu. Ukianza kutuonea wivu utaleta roho mbaya. Ukileta roho mbaya utaanza kututafuta. Sasa endelea kutuona mjinga, uendelee kutudharau, yetu atuendelee.
Yote ataendelea.
Hizo ndio principles za maisha kwa sisi masikini.
Ndio.
Yeah. Mimi sina muda wa kuja mtandaoni kukuambia mimi Nelly nina hichi, nina hichi, nina hichi, nina hichi, na umasikini wako mwisho wa siku uje kunitafuta mimi.
Umesikia na ile kuna iPhone 12 Plus. Tumtafute na
Kuliko wewe kupambana kutafuta iPhone 12 Plus, unaanza kutafuta Nelly afe ili asijivunie kuwa na iPhone 12 Plus.
anataka kutafuta we
Hivyo vyote vinazalishwa na umasikini.
umaskini.
Ya, tutafute hela vijana.
Nelly kama Nelly.
Ya.
Uko tofauti hao. Ni mtu mmoja lakini
Watu wawili tofauti sana, yani wako tofauti sana.
watu wawili. Tofauti.
Watu wanaonijua ndo wanaelewa hicho kitu.
Yeah.
Yeah.
So basi tupatie neno moja kuambia familia au ebonde ya Wabembe.
Babembe.
Yeah, neno moja, kauli moja tu yako ya mwisho tu. Ya mtabia Wabembe.
Ah, no, Wabembe. Sisi Wabembe sisi.
Yeah.
Cha kuambiwa tu na. Ya, cha kuambiwa tu na ni kwa sababu ya
Maskini. Hawatuelewi tena, hatu.
huwa tu. Nishaongea vitu vingi sana kuhusu Wabembe na ninachoweza kukiongea hapa inaweza tu ni kuharibu basi, lakini hivi tulivyo ndo tunavyokuwaga siku zote, ila tunatakiwa tu kubadilika.
Kubadilika. Ndio neno moja kwa Nelly wangu.
Ya,
Wabembe tubadilike.
tubadilike. Ya, tuna vitu vingi sana ambavyo havina hata umuhimu kwenye maisha ambavyo tunavifanya. We need to change.
We need to change.
Yeah.
Tubadilike, sio wale wale.
Tubadilike. Sisi tuko wale wale, tunatakiwa kubadilika basi.
Tukibadilika watu watafanyikiwa hapa. Matajiri watakuwa matajiri.
Yeah, yeah.
Wivu itakuwepo tena, umaskini utakuwepo.
Ya, wivu utaisha, umaskini utaondoka, kwa sababu Nelly akiwa na kitu fulani au mtu fulani akiwa na kitu fulani, kuliko kupambana na wewe upate kitu hicho au cha ziada ya hicho, sisi huwa tunapambana hata kila alicho nacho Nelly kipotee. Yaani ni heri wote tukose kuliko wewe kutafuta cha juu yake. Ndio maana hatuwezi kuendelea ever.
Never, never.
Ya, tupunguze roho mbaya, na roho mbaya inaletwa na kitu kimoja tu, umasikini basi.
Conclusion hapa.
Tutafute hela.
Nelly kama Nelly utapatikana, unakuwa unapatikana sehemu gani?
Kama kwangu
Ah, kwa mtandao.
kwa mtandao, Nelly Wangu Instagram, Nelly Wangu Facebook, Nelly Wangu TikTok, Nelly Wangu Twitter.
Twitter. Au
Yaani popote pale utakapoona Nelly Wangu, kama sio mimi, huyo ni mjukuu wangu.
ni fake. Mjukuu wako.
Sio watu fake, ni mtu real kabisa, ila mjukuu wangu.
Mjukuu wako.
Sikuitwa Nelly Wangu bahati mbaya. Hapana. Ila sasa hivi ukiingia utakuta Nelly Wangu wengi wengi sana ya. Wote ni wajukuu zangu.
Mjukuu wako. Sasa.
Yeah, aza Wabembe tunasema tubukia.
Okay.
Wa mawajina, hawa wote ni wajina wangu, tubukia.
Fresh sana. Fresh.
Yeah.
Anyway, watazamaji wa Alobo Vibe, hii hapa itakuwa ni kipindi chetu cha mpya cha kupiga mastori na watu tofauti tofauti. Nelly wangu ndio alifungua hii episode, yeye ndio mtu wa kwanza hapa, tulipiga naye story full hadi mwanzo.
Yeah.
Tulizidi kujua mengi sana kupitia yeye, na wenye masikio wanasemaka
Na sikie.
yeah.
Na hizi si kama dakika 30 tu. Yaani nilionayo kwenye hichi kichwa. Hichi kichwa si unaona kiona kikubwa.
Ndio.
Yaani hichi kichwa hichi, huu ukubwa wake huu.
Ndio.
Unaweza ukahisi ni marazi, ni nini, unaweza ukasema vitu vyote, lakini sio marazi wala sio chochote.
Ndio.
Vitu ni vingi sana kichwani, mpaka vingine sijui nivipeleke wapi.
Tutazidi kuongea mengi, inabidi
Sasa ndio maana kinazidi kupanuka tu.
kichwa tu na sisi tuibeibe kwa ise tujifunze.
Nitashukuru sana ili kiendelee kupungua pungua, maana hata ananichamba sana kichwa changu.
Yeah.
No, hicho cha kwangu viishe sawa, na kichwa kikubwa.
Kichwa cha nyumba.
Okay, hiyo ina ubaya gani?
Ana kichwa cha nyumba ise.
Sawa, nishakubali.
Kwa hiyo watazamaji wa Alobo Vibe, anyway, hii hapa ilikuwa Ni kitu kizuri sana ise. Nelly mtu mwenye elimu sana. Mwenye sikio alifanya alisikia. Take care, tutaona baadaye.